Mapenzi kizungumkuti ndio msemo uliompambaukia jamaa huyo anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30. Alipoona umewadia wakati wa kusema ametosha, yadaiwa mtu huyo aliamua kufika mahali pa kazi anakotafutia riziki mpenziwe ambaye ni muuguzi katika hospitali moja ya kibinafsi mtaa Mwijabu, eneo la Changamwe, kumfungulia roho yake, huku amebeba upanga.
Walikuwa na wako marafiki. Basi walipokuwa marafiki hawakuwa wanafanya mapenzi. Sasa huyu kijana alikuwa anazingatia sana afanye mapenzi wakuwe marafiki, au msichana hakuwa anataka.
Huyu msichana alikuwa amekatiza penzi, hamtaki. Sasa akawa anamthreaten, hamtaki huyu.
Huyu kijana atakikana.
Akawa anamthreaten. Sasa leo ndiye amekuja na panga, na akawa ameficha. Sasa vile amekuja na hiyo panga, daktari naye akawa ameita usalama. Sasa usalama alipoona vijana wa usalama, sungusungu anakuja, akatoka mbio.
Yadaiwa mzozo kati ya wapenzi hao wawili ulivutia umati wa watu walioanza kujaribu kuwatenganisha walipoona kuwa mzozo ulikuwa ukichukua mkondo tofauti.
Ndio tukatafuta, tuka raise alarm, tukapiga kelele. Tulipopiga kelele, huyu kijana alikuja akidunga dunga watu. Sasa wakamzuilia huku, akauawa huku.
Hiyo maneno ya wanawake imekuwa ni changamoto kubwa sana hapa katika kijiji hiki. Vile watu wanakutana na wanapigania wanawake na wanauana.
Mwili wake ulipelekwa kuhifadhiwa katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani na polisi kutoka kituo cha Changamwe waliofika muda mfupi baada ya tukio hili. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Wikendi.